Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena nisungumuze maneno machache, na leo nasungumuza mambo mengine yale yalisababisha kutekwa kwa Israeli kuenda utumwani na hukumu kwa viongozi wengine. Kitabu cha Ezekieli 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi 25. Mtumishi wa Mungu anasema hivi: tena Roho akaniinua akanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yoazini mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Tuombe. Mungu Baba yetu ishie milele, na kushukuru kwa kunipa nafasi nitajataje mambo machache yale yaliyofanya Waisraeli wapelekwe utumwani. Nipe hekima na kukumbuka mistari mahali imeandikwa, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen. Watu hao wawili walionekana kutoka kwa wale watu 25. Ni viongozi wa watu, na hawa ndio walikuwa wakipanga mambo maovu katika mji wa Yerusalemu, na ndio walifanya hukumu kuje. Namba 2. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na katika watungao mashauri mabaya ndani ya mji huu. Mstari wa 3. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria, mji huu ni sufuria yao, nami nitaondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa mioyo ya nyama. Mstari wa 20. Ili waende katika amani zangu na amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda. Watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. 21. Mbali wao ambao mioyo yao iendao kwa kufuata mioyo ya vitu vyao vichukizavyo, na machukizo yao nitayaweka juu yao, iwajilie juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. 22. Ndipo hao makerubi wakaniinua Wakainua mabawa yao nao magurudumu yalikuwa karibu na utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwa juu yao. 23. Utukufu wa Bwana ukapaa juu toka katika mji, ukasimama juu ya mlima upande wa mashariki wa mji. 24. Na roho hiyo ikaniinua, ikanichukua katika maono kwa nguvu za Roho wa Mungu hata Ukalidayo, kwa watu wale walihamishwa. Basi maono niliyoyaona yakaniacha. 25. Ndipo nikawaambia watu wa uhamisho habari ya mambo yote yale niliyoyaona. Mpendwa, tumesoma au maneno yametuambia watu hawa wako na mioyo ya mawe na wako na mioyo migumu. Mungu amesema ataiondoa hiyo mioyo ya mawe na atawapa mioyo ya nyama. Na kwa kuwa Mungu ana sababu ya kuwaweka Waisraeli wakae hivyo kwa muda kulingana na mapenzi yake. Ukiona waraka wa Warumi 11 mstari wake 20 na 32, maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Mungu amewafunga wote pamoja ili wakati ukifika awarehemu pamoja. Yeye Mungu ndio amepanga mipango ya watu hao kulingana na mipango yake, na yeye wakati wake ukifika hatawafungua ile mioyo walio naye mingumu kama mawe, ataibadilisha na waweke mioyo ya nyama ili waweze kumtumikia Mungu mwenye kuwaumba au Mungu muumba. Mpendwa, sitaongea mambo mengi kwa maana najua watu wengi wanatumia bando na huenda hawatasikiliza mahubiri yakiwa marefu. Wacha nifike hapo siku ya leo, lakini nikuulize maswali matatu huwa nikiuliza daima. Swali la kwanza, je, wewe msikilizaji wangu unaniona na unanisikiliza, umewahi kumwamini Yesu akakupa uzima wa milele? Kama ulifanya hivyo ni vema, ulifanya vizuri. Lakini kama bado hujamwamini, amini sasa nikiomba uwe mwokovu pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukaanguka kwenye dhambi na hujapata nafasi ya kutubu. Ungama dhambi zako, wakati ni huu na utasamehewa. Kwa maana Mungu asema yeye ndio avutaye dhambi zetu na hata zikumbuka. Na vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo zitakuwa dhambi zetu mbali na sisi. Mpendwa, nataka nikwambie sasa, nauliza maswali matatu. Mungu alipokuokoa, alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Mimi ni mhubiri, na vipawa hupeanwa na Roho Mtakatifu punde tu mtu akishaamini.
Hupewa kipawa. Na kama hujaelewa na kipawa chako, nakusihi na kushauri, enda mbele ya Mungu upige magoti na umuulize, Bwana, ulinipea kipawa gani nikutumikie nacho? Kwa kuwa wakati umeenda. Mpendwa, vipawa viko nyingi. Wengine wamepewa waimbaji, wengine waalimu, wengine wahubiri, wengine washauri, wonderful counselors, wengine ni wana vipawa vya kutoa mali yao. Kwa maana sio kile mtu ako na mali anaweza kutoa, wengine wako nazo na hawatoi. Lakini ikiwa ni kipawa cha mtu anatoa. Mpendwa, nataka nikwambie kulingana na maandiko, Yesu alipokuwa hapa duniani, ukisoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wake 19, alituambia tusijiwekee hazina yetu hapa duniani, pahali pikapo vitu, lakini tujiwekee mbinguni, mwizi hawezi kufika na kuharibu. Na sijui mwenzangu kama umewahi kuona ngazi ya kwenda mbinguni upeleke utajiri wako. Mimi sijaona, lakini nataka nikushauri na kukuambia mahali ilipo, ili uweze kutumia hiyo njia uweke utajiri wako. Ukubali au ukatae, na pengine wengine wanaweza kuona kama ni mzaha, lakini ukweli ndio huo. Sikiliza neno vile inasema. Kitabu waraka wa Wagalatia 6 na mstari wake wa 6 ufike wa 8 inasema hivi: mwanafunzi wa lile neno na amgawie mkufunzi wake au mwalimu wake vitu vyake vyote nzuri. Na mstari wa 7, msidanganyike kwa kuwa Mungu hadhihakiwi. Mstari wa 8, msichoke na kutenda mema. Na Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake 13 na 14 inasema hivi: wale waliofanya kazi hekaluni walikula vitu vya hekalu, na wale watu walifanya kwa madhabahu walikula vya madhabahu, kwa kuwa kuna sehemu yao. Na mstari wa 14, Yesu mwenyewe akaamuru, mhubiri wa lile neno atakula neno hilo. Sisi tunatumikia Yesu hapa, tunahubiri kwa niaba ya Yesu akiwa pale mbinguni, na anatuona na anatusikia. Mpendwa, tunafanya kazi kwa niaba ya Yesu. Na wahubiri wale wanakuhubiria neno la Mungu ukasikia vizuri, midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Ukubali au ukatae, hivyo ndio maandiko yanenavyo. Kwa maana neno ni la kuaminika na linasema ukweli. Nikimaliza nikwambie, kuna watu walio na vipawa vya kutoa mali yao. Pengine unaweza kushangaa, lakini kuna watu wako na mali nyingi na hawatoangi, lakini wale wana vipawa wanatoa. Sikiza, tunamtumikia Yesu tukiwa hapa mbinguni, na mali Yesu alikupea, alikupea ili umtumikie naye. Unaweza kushangaa, kuna watu wengi wanataka wawe na mali na hawajapata. Mbona wewe akakupea? Sio ni ya kumtumikia, kufanya kazi yake. Ukiona hautaweza kutoa, uwe na moyo mgumu. Ndugu yangu mpendwa, utakuwa na shida, kwa maana utakuwa maskini wa mwisho. Wakati parapanda italia na mwaliko wa malaika mkuu, Yesu atatuita tumlaki pale angani, mahali tutakaa naye miaka 7 tukipokea mishahara. Je, wewe uko tayari kupokea mshahara? Na utapokea kwa ajili ya kazi gani uliyotenda? Ndio sababu nataka kukushauri, kama hujaelewa, enda mbele ya Mungu upige magoti na umuulize kipawa aliyokupea, kwa maana ziko nyingi na zinapeanwa na Roho Mtakatifu. Mpendwa, enda, sitaki ufanye kazi vile unaona wengine wakifanya. Nataka ufanye kwa kutumia kipawa chako mwenyewe. Asante kwa kunisikiliza na kuomba na kusihi utumie njia hiyo. Mungu akubariki. Sauti yangu yanyamaza, na Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili.
Tuombe. Mungu Baba yetu uishiye milele, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kunena mambo machache. Sauti yangu yanyamaza, Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili, na ni katika jina la Yesu Kristo Mkombozi naomba na kuamini, amen.